Jumatatu yako iwe njema, Jumanne yako iwe njema, Jumatano yako iwe njema, Alhamisi iwe njema, Ijumaa iwe njema, Jumamosi hata Jumapili iwe njema. Anasema kwamba lazima ukubali, ukitaka kuona siku njema, zuia ulimi wako kwa kila kitu, uone kiwe kizuri, kila siku iwe nzuri. Zuia ulimi wako. Namna ya kujilinda pia ni kuzuia ulimi wako. Kunakokucha, unazungumzaga nini? Unatamkaga nini? Unaposikia ile miungurumo ya shetani, shetani anapounguruma, labda unaona kuna hali fulani imeinuka juu ya familia yako, juu ya magonjwa, juu ya jambo fulani kwenye familia yako, unaona kuna mambo yameinuka, huwaga unasema nini? Ulimi wako umwadhimishe Mungu. Moyo wako uwe thabiti, uwe imara kwa Mungu. Uamini Mungu alisema sitakuacha wala sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe. Utakapopita katika moto, niko pamoja na wewe. Utakapopita katika mto wa maji mengi, hautaugarikisha. Utapokuwa yani mahali popote, amini Mungu yupo. Hata kwenye changamoto ulionayo, amini Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa, usilie, usiomboleze. Usiwe na maneno ya kukata tamaa, ya manunguniko. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kuna watu wamekutendea vibaya, yawezekana kuna watu wamekutendea vibaya, usilipe mabaya.